Walikuwa wawili tu. Alikuwa ni Ghalib na engineer peke yake ndio walikuwa wanaamini.
Peke yao.
Kwa msimu ulivyoanza na msimu katikati ulivyokwenda na tulivyomaliza.
Yeah.
Sisi baada ya kujenga timu tu, timu imemaliza kusajiliwa, hatujacheza mechi hata moja.
Mm.
Timu yetu ilianza kukosolewa.
Yeah.
Sio, yaani timu imesajiliwa tu, haijaonekana ikaanza kuchambwa. Timu imekusanya vikongwe. Yanga wamesajili vikongwe wazee, tutawapima umri, mara sijui wastaafu, mara nini, maneno kibao.
Mm.
Tukamchukua Prince Mpumelelo Dube, tukaambia amechukua mtu wa kushinda hospitali, mchezaji anatembea na drip.
Mm.
Yaani hawajaonekana. Tukaanza kupelekewa moto. Msimu huu unajua ni sign kwamba mnaingia kwenye vita.
Yeah. Yeah.
Na maana yake tumechukua makombe matatu mfululizo mwaka wa 4, watu walikuwa wamejiandaa Yanga ishuke. Sasa tulianza msimu kwenye tempo ya juu sana, nyinyi mmekuwa shahidi. Cheza mechi pale na Augsburg South Africa, tumepishana nao wale Wajerumani. Nipe nikupe, tukafungwa 2-1.
Toyota hiyo.
Toyota. Ilikuwa mechi ya Mpumalanga Cup.
Mpumalanga.
Baada hapo tukacheza na wale TS Galaxy.
Yeah.
Tukarudi sasa kucheza huku kwenye Toyota.
Mm.
Tukachukua Toyota, tumerudi hapa kwenye ngao ya jamii, tumempiga Azam Simba kwenye nusu, tumempiga Azam goli 4 finali. Hiyo ni piki ya juu unajua, yani kwenye pre-season umekuja afu unaanza msimu kwenye ngao, unaanza kwenye piki ya juu, Dube anafunga muda kachangamka, sijui Max, yani kila kitu kiko sawa. Tunaanza msimu mechi ya kwanza na Kagera Sugar.
Ugenini.
Tafuta goli kama tunatafuta riziki. Goli gumu kweli kupatikana yani.
Mm.
Gumu. Pata ushindi wa goli 2-0, lakini ile mechi man of the match anakuwa Kapama.
Mm.
Kama Yanga tulifunga magoli yasiyoeleweka mpaka wameshindwa kujua tumpeje nani man of the match hapa.
Yeah.
Kosa magoli mengi kweli. Baada ya pale tunacheza mechi na Ken Gold 1-0 kwa tabu.
Mm.
Cheza kimataifa na wale wahudumu wa benki wale, sio makeshia wale.
CBE.
CBE.
Tabu kweli kweli, tunafunga 1-0 kule.
Mm.
Mambo kama yakaanza kuchange hivi.
Mm.
Unaelewa?
Upepo ukabadilika.
Umeona kama timu ina struggle, wakati timu ilianza vizuri afu timu kama inaanza kustruggle hivi. Unaelewa?
Yeah.
Ndio unajua Irene, ukiishi kwingi unaona mengi.
Yeah.
Tuliyaona mengi sana sisi pale mwanzoni, mengi sana. Mwenyezi Mungu shahidi, mengi sana.
Mm.
Tukaenda pale tukakutana na hawa Zanzibar, Singida.
Kwa Mbinda.
Meuma sana meno.
Mm.
Shadanganyana huko Singida kwamba mwaka huu Yanga hatuelezi kitu. 1-0 kwa tabu.
Yeah.
Maana ile mechi kiukweli tulitegemea, unasema kwa lugha ya mpira, uchawi wa Profesa Pacome sisi kupata matokeo.
Mm.
Mechi ilikuwa ishanuna ile.
Magoli halina hata assist.
Unaelewa?
Mm.
Goli yani kachukua mwenyewe pap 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 pap, pap kakevu mbali kamba.
Yeah.
Kwa kushtukiza.
Unaelewa? Yaani ni zile wanasema zile magical moment ambazo zinatokea kwenye game.
Afu mtu anasema Singida tawi la Yanga. Watu hawaelewi.
Sasa nyie sio tawi bwana. Tawi si tunalo jirani tu Msimbazi hapo.
Watu hawaelewi. Haijawahi kuwa mechi rahisi ya Singida na Yanga.
Tumetoka pale tukaja kufungwa na Azam.
Mm.
Bismillah, kufungwa na Azam, kadi nyekundu ya Baka ikasemekana kama ndiyo ilibadilisha mchezo.
Yeah.
Lakini mechi ya Tabora ikatuonyesha panapovuja.
Wapi?
Kwamba bwana nyie juzi moshi ulikuwa unafuka. Sasa moto ndio huu. Unajua moshi ukifuka kwenye nyumba hapa mnaanza kutafuta.
Hivi uliamini ile siku mechi inaisha 3?
Kuna picha moja nilipigwa ile mechi na ilitrend sana. Kuna picha nilipigwa ile mechi nimekaa na Walter Harrison, tumekaa nyuma uwanja wa Chamazi. Mimi tumekaa na Walter lakini ni watu kama hatujuani yani, ni kama watu wapya hivi.
Mm.
Tumenuna vibaya mno.
Mm.
Jumatatu tunakufa na Tabora. Lakini sasa pale ndo palitupa fursa kukaa chini na kutafakari msimu wetu ulivyoanza na msimu unavyoendelea. Unajua msimu unaanza, kama mnakumbuka, si mpaka tunacheza na Tabora, difference ya point Yanga na Simba ilikuwa point 5 kama sikosei, 5-4 hivi. Gap ilikuwa kubwa.
Mm.
Gap ilikuwa kubwa. Lakini inafika pale unaambiwa gap imekatika. Gap imekatika yote.
Mm.
Unaelewa? Yaani fumba na kufumbua mechi mbili, Yanga imepoteza point 6.
Yeah.
Simba anarudi kileleni kwa pointi 1.
Mm.
Sio jambo la bahati mbaya, ni jambo la kushtua kabisa. Unaelewa?
Yeah.
Ndio tuliketi chini sasa kufanya tathmini yetu vizuri. Mbele hapo inakuja Champions League group stage. Al Hilal Omdurman wa kwanza anakuja kwa Mkapa. Shatoka kucheza chezea hapa na Tabora, alafu mnaambiwa anakuja pa Ibenge yupo na Kulibali.
Na mlikuwa mshafanya mabadiliko ya kocha?
Sasa ndo tathmini ilianzia hapo. Yaani tathmini ya mechi ya Tabora ndio ilitupelekea mabadiliko yote uliyoyaona.
Mm.
Na ndio ilikuwa turning point ya Yanga.
Okay.
To be honest, ilikuwa turning point sababu niliona sura za viongozi wa kweli wa mpira. That moment niliona Yanga na viongozi kweli.
Mm.
Baada ya mechi ile ya Tabora imeisha, usiku ule ule kamati tendaji ya Yanga ilikutana. Usiku ule ule hamna aliyekwenda kulala. Sisi watendaji, taarifa yako ikihitajika usiku ule utaipeleka. Wewe sijui ni mtu wa mashindano, watu wanataka tathmini, unatakiwa upeleke. Yaani hakuna discussion kwa nimechoka, hakuna. Yanga haina kuchoka. Kwa hiyo usiku ule ule tathmini ilianza. Kama kilifanyia kama siku 3-4 hivi cha tathmini. Msimu ulivyoanza na msimu ulivyoendelea.
Yeah.
Tukasema msimu huu tuna msimu na dalili mbaya. Tusipobadilisha vitu viwili vitatu hapa mambo yatakuwa magumu. Kwa sababu unajua nimetumia neno zuri hapa, mechi ya Tabora ilituonyesha panapovuja.
Yeah.
Ukishaona panapovuja kinachofuatia ni nini? Kuziba. Lazima uzibe ili pasivuje tena.
Pasivuje tena.
Kwa hiyo tulianza kuziba sasa hayo matundu ambayo yalikuwa yanavujisha maji yanaingia ndani. Kwa hiyo tulifanikiwa, shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu viongozi walisimama imara, yalipohitajika maamuzi magumu kufanyika yalifanyika.
Yalifanyika.
Na engineer na kauli yake moja ananiambiaga, mimi wana Yanga wote hapa zaidi ya milioni 30 40 ambao wananiamini kama kiongozi. Hawaniamini mimi kwa ajili ya kufunga magoli. Yaani mimi sijaitwa hapa Yanga kwa ajili ya kudaa kama Diarra. Mimi kazi yangu ni maamuzi for the interest ya taasisi. Yaani taasisi ikiwa inataka interest hii, mwenye kufanya decision ni engineer na kamati yake ya utendaji. Hakuna mtu mwingine, ndio maana amechaguliwa huko pale. Kwa hiyo akaniambia mimi siwezi kukaa hapa alafu taasisi inakwenda shimoni, mimi naogopa kufanya maamuzi. Hakuna maana mimi kuwa kiongozi. I have to make decision for the interest of hii klabu yetu. Kafanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu. Kuna mengine yalifanyika maamuzi magumu ya ndani ambayo hatukuwahi kuyatoa hayo.
Na alikuwa kwenye media kwa public.
Nyie mliona tu kocha sio kaondoka. Kuna maamuzi mengine magumu yalifanyika ndani humu. Magumu kweli kweli. Sisi ambao tulikuwa tupo tulikuwa tunaona maamuzi magumu yalifanyika ndani. Lengo ni kushape timu ikae vizuri. Mpaka anakuja Ramovic anaingia kwenye timu, maana yake tulishafanya vitu vingi na watu walishakubaliana kwamba kocha anakuja mpya na nini. Na one of the challenge ambayo tuliipata kwa Ramovic, alikuja yeye with different style of play kabisa, ambayo ilibidi ahitaji muda kukopi na wale watu ambao walikuwa nao.
Yeah.
Na mimi nimpongeze pia Ramovic, amefanya kazi kubwa kwa sababu alistruggle kwa muda mfupi sana, ambacho sio kitu cha kawaida kwenye football. Mwalimu mwenye style tofauti ukaja kwenye timu alafu ukabadilisha style ya uchezaji na ile kipindi fupi ukaanza kupata matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo alipambana sana na yani turning point ya Yanga ilikuwa hapo. Mimi ukiniambia changamoto, huu msimu ulikuwa na changamoto nyingi sana. Nyingi. Hata ilipokuja hili swala la hatuchezi tunacheza. Ilipokuja na lenyewe niliona sura halisi za viongozi wa Yanga Afrika.
Yeah.
Ni viongozi ambao kiukweli Yanga tumebarikiwa sana kuwa nao. Yaani viongozi ambao wanaweza kuriski vitu vingi kwa ajili ya klabu.
Yeah.
Mjue kwa mfano sisi Yanga ukiangalia timu yetu ukiangalia kwenye muundo, kwenye kuanzia baraza la wadhamini, si ndio? Wewe ukija Excom kuna viongozi mle ndani ambao wana majukumu pia ya serikali. Tunaye watu ambao wana majukumu ya serikali, nisiwataje, lakini ni wana majukumu mengine. Lakini unapoleta ule msimamo wa hatuchezi, maana yake wewe unaacha fakta zote nyuma.
Yeah.
Taasisi inakuwa mbele. Interest ya Yanga ni kufanikiwa kwenye nini, unaliweka mbele. Kwa hiyo huu ni msimu ambao kama nitapewa nafasi ya kuzungumza, sitaacha kuwazungumzia kwa ukubwa viongozi wa Yanga Afrika, kwa sababu nyakati ngumu walivuka na walivuka kwa maamuzi magumu hii timu iweze kuwa imara. Kwa hiyo tupate muda, siku utapata muda, siku utapata muda wa bao la asubuhi, mnipe muda sasa niwaelezee.
Yeah. Yeah. Wakuja kulielezea ili kwa upana. Yes.
Hata niwaelezee juzi tulivyoenda kumpika huyu bwana hizi goli mbili tulimpika pika vipi. Kwa sababu unajua kila pishi
Na testia.
lina maandalizi yake. Unaelewa Hili pishi la hizi goli mbili za juzi tulilipika vipi?
Sasa.
Vipi kwanza hapo?
Chisawa nimemsikia asubuhi anasema Yanga tulimfungia vioo Miloud. We bwana we. Nimemsikia hapa asubuhi wakati na drive nakuja hapa. Sisi kocha wetu kwa niwaambie hili niseme kabla sijaondoka.
Sawa.
Kocha wetu ameondoka kweli. Miloud Hamdi ameondoka na amejiunga na Ismaili ya Misri.
Yeah.
Miloud sisi tulimchukua Singida na tulimchukua kwa mkataba wa muda mfupi 6 months, kwa sababu tulikuwa tuna malengo ya muda mfupi kwa wakati ule.
Singida.
Kwa sababu Ramovic na yeye pamoja na yote alitufanyia kitendo ambacho kiukweli hakuna ambaye alitegemea. Hii Miloud kuondoka hapa nyewe mnashtuka.
Na nyinyi si mliwafanyia KMC kwa yule nani?
Ndio maisha ya mpira, yani maisha ya mpira yako hivi.
Moalin.
Samaki mkubwa anakula
Yes, nalisema hapa.
Anamla samaki mdogo.
samaki mdogo. Ndio maisha ya mpira hayo.
No, lazima uwe na muscles kwenye
Umeelewa?
Kwa sababu KMC nao walipiga kelele sana.
Ndio maana siku ambayo sisi kocha wetu ameondoka, niliwaambia kwenye vyombo vya habari kwamba bahari papa amechafua bahari. Kwa hiyo samaki wadogo wadogo either waingie mapangoni wafanye wajifiche. Sasa hawa wakakubali kukaa juu, kwa hiyo tukapita sisi na Miloud Hamdi.
Mkapita na kocha wao.
Yes. Kwa hiyo alivyokuja tulikuwa tuna malengo ya muda mfupi, malengo ya timu itetee mataji yetu. Kwa hiyo tukasema huyu kwa uzoefu ambao yuko nao, mwalimu mwenye uzoefu mkubwa, tumgee malengo haya muda mfupi kwanza atufikishe. Hadi muda umeisha eh?
Bado dakika 7.
Kwani si tumesema si mkurugenzi si mwenzetu?
17 mpaka dakika 40.
Mpaka dakika 40, sawa.
Si mwenzetu mkurugenzi.
Bado tupo sana isi.
Bado mpo. Yeah.
Hiyo tuongee kinyumbani sasa hapa.
Tuongea mpaka Kilugha leo hapa.
Tukasema tumpe malengo muda mfupi na tumpongeze, ameyafanikisha, imekwenda sawa.
Sawa.
Na mwishoni sasa hapa ni principle ile ile. Kapata ofa kubwa.
Yeah.
Unaelewa? Kapata ofa kubwa. Sio issue ya kumfungia vioo. Ni issue ya yeye kupata ofa kubwa na kuhitaji changamoto tofauti. Kashafanya, anataka changamoto mpya. Huwezi ukamfunga mtu minyororo bwana, usitoke, hapana. Unaelewa eh? Kwa hiyo mnazungumza na mtu, mnaona kwamba sometimes kwenye hizi transfer sana hela sio kila kitu. Mimi na mifano ya wazi, sio ya Ulaya, ya hapa hapa Tanzania. Wachezaji ambao walisaini Yanga sio kwa sababu ya hela. Yaani walikuwa na ofa kubwa lakini waliamua kuchagua Yanga kwa sababu nyingine nyingine. Kwa hiyo sometimes hela sio kipaumbele kwenye negotiation. Japo tunaweza kataja hela lakini ikawa sio kipaumbele. Kwa hiyo mtu anaweza akabadilisha mazingira. Nataka niingie kwenye CV ya kufundisha ligi ya Misri. Nataka nikafundishe ligi ya Misri. Ligi ya Misri ni ligi kubwa kuliko ligi yetu ya NBC. Na hiyo ni fact, sio jambo la siasa, si ndio bwana? Nataka nikafundishe pale mimi.
Ambalo tunalo muda huu na tunayo mengi sana ya kufahamu juu ya Kili Icons. Utaratibu ukoje siku hiyo kuanzia asubuhi, ratiba zikoje? Watu watatamani kufahamu kwamba siku hiyo imesheheni vitu vya aina gani?
Yeah. Yes, kwanza kuanzia leo kuna gari kubwa la PL inapita kwa maana ya kutangazia watu kwa ukubwa wake kuhusu tukio hili, na itazunguka maeneo mengi sana ya mkoa wa Kilimanjaro. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro mzee wetu Nurdin Babu kwa sapoti kubwa ambayo ametupa kwa upande wa serikali.
Naam, naam.
Ametupokea kwa mikono miwili, ametupa ushirikiano mkubwa, na tunawashukuru pia wakuu wa wilaya zote ambao wameamua kusimama na sisi kwenye jambo hili. Tunaamini jambo hili lina athari kubwa kwa jamii ya Kilimanjaro, kisiasa, ina athari kiuchumi, kijamii, kila kitu. Kwa hiyo sapoti ambayo tunaipata kutoka kwao ni sapoti ambayo tunaamini itaacha impact kubwa. Kwa hiyo kuanzia leo gari linaanza kupita na tickets zitakuwepo pale ushirika na vituo tutaendelea kuwatangazia. Kuanzia asubuhi siku hiyo tumewambia ni festival. Maana yake patakuwa pana burudani tofauti tofauti. Kwa mfano tuna msanii kama Jacob Steven ambaye tumezungumza naye kwa kirefu sana.
Yeah.
Tukamwambia kule kuna vikundi vya uigizaji. Unavyotangaza audition hapa Dar es Salaam, leaders wapi na nini, of course ni mkoa huu wa kibiashara mkubwa. Kuna vijana wanakosa fursa pengine ya kusafiri kuja huku. Kwa hiyo tusiende pale nyumbani ukaendesha ka audition pale, si ndio bwana?
Yeah.
Vijana wakakuona na ukaona talent zao. Huenda usichukue hata mtu mmoja, lakini uwepo wako ukaacha athari kwa wale vijana.
Yeah. Na inaweza isiwe leo ikawa kesho.
Wakaona kwamba nimeweza, inaweza isielewe, ukamjengea kujiamini zaidi yule kijana, au ukawapa tu elimu kwamba mkitaka kufanikiwa fanyeni hiki na hiki. Pengine ni details hiyo tu inakosekana mpaka leo
Yeah.
Sahihi.
jambo hili kuweza kufanikiwa.
Sahihi.
Kwa hiyo tunaamini kwa ushiriki wao utasaidia vijana wengi. Kwa hiyo kutoka asubuhi maana yake patakuwa na hayo matukio, patakuwa na hizo semina zinaendelea, patakuwa na burudani ya mziki, wasanii wenye vipaji watakuwa wanaimba na wao, pate fursa ya kusikika. Kuna vijana wengi ambao tumeambiwa wako vyuoni pale wanatamani kuja na wao kuonyesha vitu vyao na nini. Kwa hiyo tunataka kila mwenye uwezo wa kuja aje aonyeshe alichokuwa nacho. Ndio maana ya Festival Kilimanjaro. Tuuze sisi mkoa wetu. Sabasaba si sikukuu ya maonyesho, na sisi tunakwenda kuonyesha mazuri ya
Yes. Ya Kilimanjaro.
Ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Kwa kupitia mwongozo ambao tunaopata kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaamini wadau wengi watashiriki kuonyesha kwamba Kilimanjaro ni nzuri.
Safi.
Na Kilimanjaro unajua ni mkoa msafi.
Njoo basi.
Muongezee kingine Chisano.
Leo mnini?
Kama kuna mkoa msafi, hii ipo kwenye takwimu kabisa.
Yeah.
Unajua sasa usichokijua, unaweza kuta mimi kiasili
Wewe tumetosha.
natokea Kilimanjaro.
Alafu haya mambo tunakutana nayo sana tangu jana.
Si unaona sasa?
Kila mtu anasema unajua mimi ni mtu wa Tanga lakini
Kiasili.
Nimemwona mtu pale, watu wengi wameona Bakari. Bakari amezua tafrani sana kwenye ile picha.
Fulani kwenye picha ni mtu wa
Kumbe kiasili.
Haya.
kule.
Alafu
Mbona mnakubali mnaambiwa kocha Mfaransa mwenye asili Algeria?
lakini ukifuatilia kiundani, unajua hata historia inatuonyesha kwamba fuvu la mtu wa kale.
Lakini
Gundulika.
Inawezekana wote ni watu wa Kilimanjaro,
Kwa hiyo inawezekana
Olduvai George.
sema tu basi kuna watu walikengeuka hapa katikati.
kila mtu ana asili ya Kilimanjaro.
Sasa mimi na swali. Mwanzo umesema hii ni give back to the community. Maanake kuna fedha ambazo mtazikusanya kupitia viingilio na nini.
Yeah.
Walengwa wa zile fedha ni kina nani?
Sahihi kabisa.
Swali zuri.
Kwanza kwenye viingilio tumekubaliana sisi hatutakata percent, sijui asilimia ngapi. Sisi tunajimudu kwenye maandalizi
Yeah.
Ndio.
namba moja. Yaani kama kuna mkoa una watu ambao wako vizuri financial ni Kilimanjaro.
Sahihi.
Maana yake hela yetu ya maandalizi tutaitoa wenyewe wana Kilimanjaro kufanikisha hili jambo.
Jambo letu, yes.
Kitakachopatikana kwa maana ya gate collection 100% itakwenda kwa jamii.
Percent.
Jamii hii ndio maana tunafuata mwongozo wa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Okay.
Kuna vituo ambavyo vitachaguliwa na tutakwenda kurudisha huko. Kwa maana tutakubeba vituo tumechagua vingapi, watu wanaishi katika mazingira magumu, kuna watu yatima. Ofisi ya mkuu wa mkoa itatuongoza kwa maana ni vituo hivi hapa tutavitembelea, tutakwenda kurudisha. Kwa maana hiki ndio mchango wetu, huku ndio mchango wetu, huku ndio mchango wetu, kwa mwaka huu tumeweza kufanya hiki. Kwa hiyo tumekubaliana kwa sababu hatuna njaa Kilimanjaro. Kwa hiyo kitakachopatikana tukitoe chote
Kabisa.
Chote.
kwa jamii inahitaji. Mambo sijui ya asilimia sijui 25, sisi hatuna. Sisi ni 100% jamii ya Kilimanjaro ikanufaike na watu wake. Kama waliweza kutulea tukiwa wadogo, leo tumekuwa icon za mkoa.
Yeah.
Tamaa za nini tena ukatekate sijui nini, hamna.
Yeah.
Yote 100% tunakwenda kuwapa wadogo zetu ambao wana uhitaji pale Kilimanjaro.
Sawa, kwa kumalizia, mna historia gani ya Kilimanjaro? Kilimanjaro kuna nini ambayo iliacha mioyoni mwenu? Kuna watu huwa warudi nyumbani kwa sababu kuna vitu kadhaa ambavyo viliwa kama trauma ziliwapata kutokana na nyumbani. Nini ambacho mnajivunia kuhusu Kilimanjaro?
Trauma tena? Sisi tuna trauma na nyumbani.
Mimi
Anasema nyinyi ni nini mnajivunia kuhusu nyumbani?
Kwa sisi kila kitu. Tunajivunia kila kitu kwa sababu tunaamini watu wa Kilimanjaro tumebarikiwa vitu vingi. Utashi, na ndio maana kila tunapokuwepo, alisema vizuri Chisano hapo, kila tunapokuwepo tunaacha alama. Yaani mtu wa Kilimanjaro ukimpa kazi, ukimpa jambo lolote alifanya, atalifanya kwa uaminifu na kwa ukamilifu 100%. Kwa hiyo tunajivunia kila kitu. Tunajivunia pia rasilimali ambazo tuko nazo, utulivu ambao tuko nao, maendeleo ambayo yanafanyika kule, watu wa Kilimanjaro wanapenda sana kwao. Kwa sisi tunapenda nyumbani, na ndio maana hata imekuwa rahisi kukusanyika na kuweza kufanya jambo kwa ajili ya nyumbani. Kwa hiyo ukiniuliza kama ni jambo moja moja au mawili, sisi tunajivunia kila kitu kuhusu Kilimanjaro.
Upo mlima pale Ali. Kuna siku tunategemea kuona kwamba tusiishie tu kuwaona kina wachezaji kama kina Pedri na nini wanatembelea vivutio.
Yeah.
Wachezaji wapo hapa Yanga, wapo Singida, wapo Azam, wapo Simba, wapo na timu nyingine.
Na ndio mpango ambao tunakwenda kuzungumza pia na Mheshimiwa Nurdin Babu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Fursa hizi za kutangaza utalii wa mkoa wetu zinatakiwa zianzie kwetu. Utumie resources ulizokuwa nazo. Kama una watu ambao wanaweza kutangaza vitu vingine, kwa nini watu wa Kilimanjaro wasitangaze Kilimanjaro yao? Na tuna vivutio vingi. Ile unajua lini ile Marangu Waterfalls, unajua?
Yeah, naifahamu.
Kwa hiyo tuna vivutio vingi. Sasa ifike hatua sasa tubebeshwe hilo jukumu.
Yeah.
Yaani tubebeshwe jukumu la kutangaza mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na sio vibaya
Yeah.
kutangaza vivutio vyetu watu wakatembelea Kilimanjaro. Kwa hiyo ni miongoni mwa ajenda ambayo tutazungumza na mkuu wa mkoa na tuone tunafanyaje kuhakikisha hizi nembo za Kilimanjaro zinabeba pia vivutio vya pale kwa maana kuvitangaza. Tukiwa kwenye shughuli zetu huku, ile visit Kilimanjaro, sio visit nini, sio tembelea wapi, nionekane mimi natangaza na mtu akiona aone kabisa na hili jambo. Sisi tunasafiri na timu zetu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Uzuri mimi nakwenda safari nyingi kuliko Masanza. Masanza mwaka jana nilienda safari moja tu Misri.
Baada ya hapo akarudi na kanzu tu kule na tende, shughuli ikawa imeisha. Kwa hiyo tukiwa tunakwenda huko kucheza na hizo timu za huko, tuna nafasi ya kuusaidia mkoa na kuusaidia nchi. Bwana, mkiwa mnakuja Tanzania, please njooni Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Njooni pale, mtapanda mlima Kilimanjaro, mtatembelea. Unajua Kilimanjaro ni mkoa wa kitalii, sio kama mnalifahamu, ni mkoa wa kitalii kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tuna jukumu hilo pia la kufanya. Kwa hiyo hatutakiwi sio sekta ya utalii peke yake, hapana. Kama una asili ya Kilimanjaro, hilo ni jukumu lako la kutangaza mkoa wako, ili sasa pato likipatikana linasaidia wadogo zetu ambao wako pale.
Kabisa.
Yaani wewe mmoja umeondoka, lakini umeacha jamii kubwa ambayo iko pale. Na wadogo zetu wanatupigia simu, wanatafuta tu marafiki na nini, wanatakiwa kunufaika na mkoa wetu.
Kulifanya jambo hilo kwa ukubwa, inawezekana likatengeneza taswira ya mabadiliko Kilimanjaro. Inawezekana baada ya kukamilisha hilo tamasha likawapa picha kwamba sasa liwe tamasha lenye mwendelezo kila mwaka sasa.
Mwendelezo, yes. Kwanza swala la mwendelezo hilo tuko nalo na tunasubiri kuona wadau tutakutana nao namna gani tunaweza kulifanya kila mwaka. Lakini swala la Kilimanjaro kukosa timu ya ligi kuu, hii ni ajenda nyingine ambayo tutakwenda kuijadili pale na Munisi ambaye ni Isaac Munisi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha
Yes.
Mwenyekiti wa chama cha Kilimanjaro.
mpira cha Moshi, cha Kilimanjaro, yes, na mkuu wa mkoa.
Kilimanjaro.
Lazima tulijadili hili. Yaani haiwezekani timu mkoa wetu basi hata upambane pambane. Yaani haiwezekani championship ukiangalia pale pano imeshashuka pano sijui hii.
Hatumo.
Panone ishapotea.
Unaona Malayo, lazima tukubaliane. Kwa hiyo tutakubaliana naye, tutamwambia bwana sisi natuumiza, ikiwezekana sisi tuna hela tununue hata Simba.
Yeah.
Ah, samahani. Hizi timu kweli mkoa wetu. Tununue hata timu moja.
Na uzuri Singida tuna uzoefu wa kununua timu. Na mabosi wananisikiliza.
Eh.
Kilimanjaro bana tukumbuke.
Tujadili jambo kiukweli, mbali na utani, lakini linatuumiza na lazima, kwa sababu unajua unapokuwa na timu pale, haya tunayofanya sasa hivi alikuwa anafanyia kila wiki pale.
Tutaangalia namna huko. Yeah.
Unakuwa na mechi 15 za nyumbani, una mechi 3 timu kubwa zinakuja pale, maana yake mzunguko wa kiuchumi utakuwa mkubwa tu. Kwa mfano sisi tunavyosafirigi hapa na Yanga magari 50 60
Sana.
Yeah.
na kwenda mikoa fulani, maana yake unapeleka watu unapeleka watu zaidi ya 300 400, watu watakwenda kulala kule, watakwenda kula, maana yake uchumi wa hilo eneo unakuwa.
Na hatupiti Kilimanjaro. Hii inaumiza. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na timu ya ligi automatic tu utakuza uchumi wa pale.
Kwa juzi tumefanya interview, nafikiri ilikuwa ni Benjamin Mkapa pale baada ya kuchukua ubingwa
Sasa ubingwa upi? Maana yake miko mingi.
wa ligi kuu. Wa ligi kuu. Sasa kuna vitu vingi labda msimu huu mmepitia, mnataka mka relax, mkavute kwanza hata hewa nzuri, hewa safi baada ya kupitia changamoto kadha wa kadha kwenye msimu huu mkitafuta mafanikio ambayo mmeyapata. Mnaenda kugain nguvu pia msimu ujao kupitia hewa nzuri iliyoko pale Kilimanjaro. Nini ambacho mnaenda kuhakikisha kwamba mnakiwaza kwa ajili ya msimu kwa klabu zenu ambazo mnazitumikia kupitia?
Umetaja mafanikio hapo Irene, umenikumbusha.
Umekumbuka. Yes.
Ila Hussein
Hebu tuione, nyanyue kidogo juu.
Sasa tunatembea nayo mfukoni kumbe.
anatembea nayo bwana.
Basi watu wanaweza kaiba hii. Kuna watu hawana hii.
Yes.